Gani wanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana Juma Lokole kachanganyikiwa.
Kavurugika.
Juma Lokole kavurugika baada ya kuona picha mpya ya Diamond na Zari kutoka huko South Africa siku ya jana.
South Africa. Siku ya weekend hiyo, unajua.
Inavyoonekana walikuwa sehemu fulani hivyo ya kula raha.
Yeah, unaona tu kwanza mazingira, unaona tu kwanza kuna watu wengine kule kwa kule. Kuna alafu amemlalia
Alafu Diamond anapiga picha kibabe kabisa. Alafu amemlalia mtoto, alafu mtoto naye amekubali.
mtoto yani hana wasiwasi. Diamond kuja kumuuliza Diamond, kwani ulikuwa hujui kama nanili Zari alikuwa na mpenzi wake Dark Stallion, mbona ulimfanyia hivyo? Ulikuwa muogope labda kupigwa?
Ah, maskini wa Mungu.
Ah, maskini mlikuwa na ulinzi afu mshikaji wenyewe yuko peke yake.
Nilikutana naye maskini wa Mungu anashuka kwenye bajaji. Alafu
Nimevimba jamani.
mimi nimepanga Range Rover 10. Maskini wa Mungu alikuwa anashuka kwenye bodaboda. Unajua Diamond bana alisemaga eti maskini wa Mungu nimekutana na Ivan Uganda anatembea peke yake.
Alafu mimi na bodyguard.
Kwa hiyo manake Diamond yeye agawezi mkono ila aga na mabodyguard.
Anajiamini mabodyguard. Sasa bodyguard huwa wanashindwa kama jana Harmorapa alikuwa na bodyguard lakini alikuja wakamchukua polisi. Kwa hiyo maana yake anaweza kaja na hata kutetea mna mwache kwanza, mwache aende kistaarabu bwana, mwache.
Hapa ndo mabodyguard hata kutetea kidogo.
Wakabila sema mwanangu ili ni Zari mwanangu mkijikaushe.
So Diamond bwana kija kuulizwa kuhusiana na Dark Stallion, maskini wa Mungu nilikutana naye kusema kweli nilikutana naye nikamwonea hadi huruma.
Akasema nimpe hela hata ya chai.
Alikuwa anashuka kwenye bodaboda. Sasa hapa Juma Lokole bwana baada ya kuona Zari the Boss Lady ametulia kwa Diamond Platnumz boss wake, alafu najua hapa hivi ni kama vile Diamond alikuwa amemshika paja,
Kashika, yani kashika.
Si ndivyo? Kwa sababu unaona mkono hivi huko kwenye mpaja.
Alafu kamlalia kabisa ni Zari hapo ana kama vile hana amani hivi, lakini Mondi no Zari kama ni kama anawafikiria si hapo itakuwa noma, lakini Mondi sasa mimi nakulalia hapa.
Kwa sababu gani?
Yaani wewe Zari unaona kama
Lakini Mondi anasema hii ndo good.
yani Mondi fresh, hii ndo kali, hii picha kali sana.
Nikanafiki wewe Zari eti anaona eti itakuwa noma.
Oni kama Zari kama vile kama sasa hii picha hii itafasiri vibaya.
Wabongo wataniambiaje?
Lakini Mondi yeye akamwambia hii ndo hii kali. Hii kali mama ti.
Sasa Juma Lokole amekuja na kuandika kwamba mbona kama nazaririka suni. Afu akalia. Mbona kama nazaririka suni.
Juma Lokole huwa hajui kinachoendelea ni kipi. Kwa maana ndio maana anashtuka sema hizi picha hizi. Yaani Juma Lokole ni kama mimi na wewe. Yaani Juma Lokole unakuta hajui taifa za kina za Zari na Mondi wamefikia wapi. Kwa mpaka ambaye na Mama Dangote au Esma.
Anasema kwani bosi kafumua nywele zake? Naona kama zinafanana. Msuko ule ule na wigi la Zari si jipya hili. Anasema kwamba tuweke kambi hapa tujadili kidogo hili.
Mara moja.
Tujadili mara moja. Anasema kwani bosi kafumua nywele? Yaani manake anauliza je, asa hivi labda kafumua.
Yaani kafumua nywele.
Kafumua.
Sio msuko tena.
Sio ili manake hiyo ya zamani.
Hiyo ya zamani. Okay.
Lakini sasa kibaya zaidi hajafumua.
Hajafumua. Kwa maana yake Nazari ilo wigi nasema ni jipya.
Ni jipya.
Hatari sana kwamba Suni anazalilika.
Suni anadhalilika. Sasa baada ya kusema hivyo, I comment za watu hapa zimekuwa ni nyingi sana. Huyu hapa Mashalava akaja akasema jamani, akakimbia. Huyu mwingine akasema kwamba yani Zari the Boss Lady namuonea huruma sana, hata kama kupenda lakini sio kwa huyu kiumbe asio na shukrani.
Akapita zake. Jamani. Tena imekuwa hayo. Jamani.
Diamond ana shukrani. Huyu hapa sasa baada ya kuandika hivyo, huyu hapa akaja akasema kwamba mimi nawapenda tena, wangeuana kabisa, wasijali maneno ya watu, ila hii ni video tu, wasituzingue.
Kwamba ni video ya ngoma.
Ni video ya ngoma. Lakini najua sometimes pia inaweza lakini sometimes pia inaweza ikatumika Video vixen akawa Zari.
Hata kama ni video Yeah. Yeah, inawezekana. Kama kwenye Ayena, yeah.
Au ile video sitaki, labda video mama, baba na mtoto.
Okay, itakuwa mama naye pia yumo ni anapita pita nini? Huenda. Lakini hapo hamna, tusijifariji video hamna.
Unanipenda mimi, sitaki, labda unampenda mama yako, sitaki.
Penda mama ndio. Au wote sitaki.
Kwa Zari pia lazima wema labda.
Hilo Walijia hapo, ilikuwa ni weekend, ni bata, wamechukuana, twende mke wangu tukapumzike sehemu nzuri ya burudani.
Kwa sababu ingekuwa ni video daktari na ingekuwa anaonekana.
Pembeni, alafu
Au hata kama singekuwa anaonekana, lakini Zari asingeonyesha ukaribu wowote na Diamond.
alafu unaona hiyo picha Diamond kapiga mwenyewe kwa simu hivi.
Usiku. Usiku. Alafu usiku.
Alafu ni usiku. Bora angekuwa tu wameangalia sio ni Lukamba labda tunaona Diamond anapiga kwa mkono hivi, piga hivi.
Unataka kuniambia ile, unataka kuniambia amri fulani ya Mwenyezi Mungu ilivunjwa jana?
Twanga photo. Sema labda mwezi Ramadhani hapo ndo kidogo na alafu wale hawa sio wanandoa, maana yake inakuwa kidogo na waminya, lakini mwezi Ramadhani ukija juma ngapi hiyo, si Alhamisi ukija ukaisha.
Au mwezi Ramadhani kidogo inaitwa utakasi.
Kwa hiyo siku ijayo kuanzia kesho Jumatatu.
Sasa pale ndo tutakuwa tunapata information za ukweli.
Ukweli kwamba sasa hapo tukiona Zari kuna Mondi sema hapo kuna kitu kimetokea. Watakuwa wamejenga mwezi Ramadhani, sasa kinachofuata ni utekelezaji. Sasa acha tuone, staki itakuwa ni ukweli, itakuwa nataka Mondi na Zari the Boss Lady.
Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba wakuoa mwenyewe yuko wapi hapo aisee, kutwa kizipu kiko wazi tu.
Zipo shagaribika kitambo sana, mafundi hawapatikana kutengeneza.
Wakuoa yuko wapi?
Diamond ashabadilika. Tena watu wanakuwa wanamchukulia ndo maisha yake yale yale ya zamani. Unajua si Diamond ukija kuangalia mienendo zake zimebadilika sana. Amekuwa ni mtu tofauti kabisa, ni mtu mzima sasa hivi. Unajua mtu Mkubwa Fella nilikuwa namsikia alikuwa anasema kwamba wana wafanyakazi, yani ambao wameajiri Diamond, ambao wafanyakazi alionao, anasema wanafika wako kama 370 hivi inaelekea 400. Kufikia wanasema kufikia mwakani wanatakiwa wawe na wafanyakazi zaidi ya 500. Umeona? Kwa hiyo sasa ukiona hivyo ndio ujue ni hatari. Sasa mtu anategemea watu kama 400 hivi, yani mwisho wa mwezi bosi hela haijatoka, bosi sijaona hela bosi. Kwa hiyo yule mtu mkubwa yule, Lazima hapo lazima kama wafanyakazi 300 na kwa hiyo ni watu wengi sana. Kwa hiyo asipo lazima ubadilike.
Huyu mwingine anasema kwamba mbona unateseka sana, ndo wamependana sasa, pole kwa maumivu. Huyu mwingine anasema kwamba acha tubaki kuwa wapenzi watazamaji tu, ila huyu dada anachokitafuta atakipata soon.
Zari the Boss.
Watu wanaona Zari kajichanganya.
Yaani wanamhurumia, yani kama vile unajua ndo yanakatisha na tamaa Zari, ila kweli. Unajua ukiona comment hivi zimekuwa nyingi, hapo unaweza kukumbuka na ila kweli mbona mwaka jana alikuwa alifanyia hiki na hiki na hiki, bwana tu niache. Unajua zile anaweza kutoa tena Zari sema hapana Diamond, moyo wangu umesita kabisa, mimi siwezi tena kurudiana na wewe.
Huyu mwingine anasema kwamba mwacheni jamani, dua la kuku alimpati mwewe. Kwa sababu kwamba nishamwacha dada, wacha angaike atayapata mwenyewe. Kwa sababu kwamba jionee huruma wewe kenge baridi.
Uji wa moto.
Kwa sababu kwamba wewe uliyempenda ana shukrani dada. Kwa sababu anasema eti yani Zari ameenda kwa huyu asiye na shukrani.
Nikamua asiyekuwa na shukrani.
Bwana, weka comment yako hapo chini na sitapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.